Sana. Kama nilivyokujuza ya kwamba kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Upendo Kiza. Siku ya leo nimekujia kimtindo kwa ajili ya kukupa kile ambacho Mungu anakusudia kwa ajili ya ukuu wake. Basi ndugu msikilizaji, ningelikuomba basi tufumbe macho ili kwamba tuweze kuomba Mungu. Naam. Baba, tunasema asante Mungu wetu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa neema na upendo wako wa ajabu. Neema yako na ukuu wako Mungu tufunike. Tazama Mungu tu mbele ya umati wana wako. Ni wakati mzuri wa kunena kila ambacho Mungu anakusudia. Basi Mungu tunaomba utupake mafuta tupate kuelewana msikilizaji wetu. Neema yako na ukuu wako Mungu tufunike leo. Tukiomba na katika damu ya Mwokozi wetu. Amen. Na ndugu msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nina mada nzuri sana ya kuweza kukuvusha hapo ulipo. Yamkini unajiuliza maswali mengi, huyu jamaa ni nani? Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Upendo Kiza, napatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, leo nina mada nzuri ambapo nataka nikuvushe hasa katika hali ya kiuchumi. Tambua ya kwamba lengo na madhumuni ya channel hii la kwanza ni kuweza kufunza watu habari njema ulimwengu kwa jumla, lakini pia tunatoa elimu kwa ajili ya kupana maarifa pia ulimwengu kwa jumla. Tuna andiko zetu mbili zinazosema ya kwamba katika kitabu cha Mithali 4:13 ya kwamba ushike sana elimu, usimwache dadake, maana ndio uzima wako. Lakini pia tuna andiko letu lingine linasema ya kwamba katika Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Na kwa kuwa tumekosa maarifa, Mungu vile vile amekosa kutupa haya maarifa. Basi ndugu msikilizaji, siku ya leo tuna elimu ya maarifa. Tuna elimu ya maarifa. Ningelikuomba ujikite kimasomaso kwa ajili ya kunisikiliza ili tuweze kukupa kile ambacho Mungu anakusudia kwa ajili ya ukuu wake upate kuendelea kusikika. Ndugu msikilizaji, yamkini hapo ulipo ulikuwa ukilialia mara kadhaa kwa ajili ya kukosa fedha. Basi leo kuna njia ambayo nitakwenda kukupa ili uweze kufanikisha katika fedha. Na mimi pia nilipitia katika kulialia, lakini Mungu amekwenda kunisaidia kwa maarifa ambayo niliyokwenda kuipata. Nikaona haya maarifa nikupe pia na wewe ili tuweze kushare 1 2 3 kwa ajili ya ukuu wa Mungu. Unapopata kidogo kula na mwenzie ili naye pia aweze kufaidika. Na ndio maana siku ya leo nimekujia kimtindo ili nikupe maarifa kwa ajili ya elimu hii ya fedha. Leo tuna mada yetu nzuri, inasema ya kwamba kila senti unayoipata ni ya thamani. Kila senti unayoipata ni ya thamani. Ina maana itakuza uchumi wako. Kila senti unayoipata itakuza uchumi wako, ni ya thamani. Yamkini mada hii hapo ulipo unatingiza kichwa kusema kwamba acha nisikilize hii mada vizuri. Na ni kweli ndugu msikilizaji, sikiliza hii mada vizuri, maana nataka nikuvushe katika uchumi. Basi tuna mada yetu kama nilivyosema, inasema ya kwamba kila senti unayoipata ni ya lazima. Kila senti unayoipata ni ya lazima kwa kuweza kukuza uchumi wako. Hapo tunakwenda kuona fedha. Tunakwenda kuona fedha. Maana tunapoona senti hizo ni fedha. Basi tutakwenda kusoma ile kitabu cha Mathayo ile sura ya 25 na mstari wa 14 mpaka 30. Lakini pia nitakwenda tu kunukuu, baadaye nitakwenda kusoma. Hapo kuna mfano ambapo Yesu alikwenda kupana talanta. Alikwenda kupana talanta kwa wanawali wa tatu au kwa watumwa, kwa wafuasi watatu. Mmoja alipewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, lakini pia mwingine akapewa talanta 3. Tambua mada yetu tunasema ya kwamba Kila senti unayoipata ni ya lazima, itakuza uchumi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wengi wanadharau fedha, wengi wanadharau senti. Basi Mathayo 25:14 mpaka 30 nitakwenda kunukuu, lakini nitakwenda kusoma pia baadaye katika kitabu cha Biblia Takatifu ili tuweze kwenda kwa pamoja. Ndugu msikilizaji, kwa hiyo Yesu akakwenda kutoa mfano, akawapa wanawali watatu. Aliwapa talanta, talanta ni fedha. Mmoja alimpa talanta 5, mwingine akampa talanta 2, mwingine akampa talanta 1. Aliwapa akawaambia kwamba waende wazalishe pia wamletee na faida. Haleluya. Kwa hiyo yule ambaye aliyepewa talanta 5 akaenda kafanya biashara, akaja pia na faida, akasema ya kwamba Bwana, ulinipa talanta 5, lakini pia nimekuja na talanta zingine 5, zikawa ni 10. Na vile vile Mungu ambaye ni Yesu wetu alikwenda kumbariki akasema ya kwamba wewe ni mtumwa mwaminifu, pia ulikuwa mwaminifu kwa machache, takufanya pia mwaminifu kwa mengi, na utakuwa tayari kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini pia yule ambaye aliyepewa talanta 2, naye vile vile akafanya kama yule wa kwanza alivyofanya, naye pia akaleta talanta zingine 2, zikawa ni 4. Ina maana Yesu akaenda kufurahi, akaendelea kumbariki kwamba ulikuwa mwaminifu kwa machache, pia utakuwa mwaminifu pia kwa mengi pia. Lakini vile vile yule ambaye aliyepewa talanta 1, yule alikwenda na akafichika. Ina maana akafichika ile talanta, ile fedha. Bwana akamwambia ya kwamba wewe wavuna usichopanda, wakusanya usichokiweka. Kwa hiyo ilikupasa hii fedha yangu kuiweka pia hata kwa wale ambao wanaotoa riba. Sikiliza jinsi Yesu alivyokwenda kumwambia. Kwa hiyo na kile ambacho ulichika Biblia, maandiko matakatifu, Mathayo sura 25 mstari wa 14 mpaka 30, Biblia inasema ya kwamba maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, takuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu 2, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Amina. Na ndugu msikilizaji, yamkini tumekwenda kusikiliza habari hizo za wale watumwa watatu ambao waliopewa talanta na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekwenda kusikiliza habari hizo. Kwa ndugu msikilizaji, ulikwenda kuona kwamba yule ambaye aliyepewa talanta 5 alikwenda akarejesha zingine 5. Lakini yule ambaye aliyepewa talanta 2 naye vile vile akarejesha zingine 2. Lakini yule aliyepewa 1 alikwenda akaificha, akaifukia. Lakini Yesu alipokuja alikwenda kumwambia kwamba ilikupasa pesa yangu hii kuiweka riba. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mada yetu inasema ya kwamba kila senti unayoipata usidharau, itakuza uchumi wako. Kila senti unayoipata usidharau, itakuza uchumi wako. Haleluya. Na ndugu msikilizaji, kuna kanuni ya fedha. Fedha ina kanuni zake. Sio kila fedha unayoipata unaitumia. Haleluya. Sio kila fedha unayoipata unaitumia. Yamkini umefanya kazi ukapata labda pesa kazini, umekwenda kulipwa mshahara kazini. Haleluya. Kwa hiyo ukachukua zile fedha hukuzipangia mahesabu yoyote, ukaanza kuzila ovyo ovyo. Kwa hiyo sio kila pesa unayoipata unaitumia ovyo ovyo, hapana. Pesa inapangiliwa, inapangiliwa. Ifanyie budget. Unapopata fedha itengee budget. Kwa hiyo kila pesa unayoipata kwanza iweke budget. Sio unapopata fedha mojawapo unakuwa tayari kuitoa moja kwa moja. Hapo unajiwekea umaskini. Tambua kila senti unayoipata ni ya lazima, itakuza uchumi wako. Usidharau senti. Mungu amekupa maarifa ili uweze kufikiria. Unafanya kazi, unatoa nguvu zako kule kazini, baadaye unapewa pesa. Unapopewa pesa, ina maana kwamba ulitoa nguvu zako, kuna kitu ulichokitoa kule, ndipo ukapewa hizo fedha. Maana tunapokwenda, ina maana mimi nina fedha zangu, ninataka kununua kitu fulani, nitakwenda kubadilisha na ninampa kitu fulani naye ananipa kitu fulani, tunakuwa tunabadilishana. Lakini pia wale wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia fedha kama vile chumvi. Chumvi ndio kama vile fedha. Ina maana walikuwa wanabadilishana chumvi. Anapokupa chumvi, kuna kitu ambacho unampa pale. Kwa hiyo chumvi ilikuwa inatumia kama vile pesa, ina maana walikuwa wakibadilishana. Ni mabadilishano ya kitu mojawapo ambacho unachokihitaji, mnabadilishana. Kwa hiyo hiyo hapo ni ainisho mojawapo ya fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila senti unayoipata ni ya lazima sana. Kila senti unayoipata ni ya lazima sana. Kila senti unayoipata ni ya lazima sana. Usidharau senti. Unapokuwa ukifanya kazi kazini, wanakuhesabilia masaa ambayo uliyoyatumika kule kazini. Wanakupa pesa kulingana masaa ambayo uliyoifanya, masaa ambayo uliyotumika.
unakuwa tayari kupewa hizo fedha. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, hutakiwi kudharau senti. Pesa ambayo unayoipata kwanza ipangie budget, kwamba ipangie budget. Na ndio maana kuna senator wa Marekani anayeitwa Elizabeth Warren, ni alikuwa senator pale State House, White House, White House hapa Marekani. Kwa hiyo alikwenda kugawa pesa katika asilimia 100, matumizi ya pesa katika asilimia 100. Akasema kwamba kuna asilimia 50, asilimia 30, asilimia 20. Sasa inatumikwaje? Akasema kwamba asilimia 20 unakuwa tayari kutengea sehemu yako ya 10. Ina maana umo hivyo ndo mna sehemu ya 10, lakini vile vile mnakuwa na akiba yako ambayo unakuwa unahifadhi. Sio mimi niliyetamka hayo, tunajifunza kupitia Elizabeth Warren. Kwa hiyo akasema kwamba asilimia 20, chukua hiyo asilimia uitenge kwa ajili ya kumpa Mungu sehemu ya 10, maana Mungu ndiye anayekupa kibali cha kuweza kupata hizo fedha. Bila Mungu usingepata fedha. Bila Mungu usingeenda kazini. Amekupa nguvu, amekupa uhai. Kwa hiyo chukua fedha zako zitenge kwa kuweza kumpa Mungu sehemu ya 10. Lakini pia weka akiba kwa hizo pesa, hiyo asilimia 20 mshahara wako unaopokea. Lakini pia asilimia 30 kuna matumizi mbalimbali ambayo unayoyahitaji kuweza kuifanya. Tena ni 30. Yamkini wewe labda unataka kujirusha, wale wadau kujirusha. Yamkini labda unataka kwenda kununua kitu fulani sokoni. Hiyo ni asilimia 30 utakuwa tayari kuitumia. Yamkini wewe una madeni mojawapo, hiyo asilimia 30 utakwenda kuitumia. Unalipa madeni, unakwenda kununua kitu sokoni, unapangia bajeti yako, lakini vile vile unakuwa tayari kujirusha asilimia 30. Sasa ile asilimia 50 hiyo hapo ni ya wewe kuwa unalipa nyumba, maana ni matumizi ya lazima. Ni lazima ulipie nyumba, maana nyumba ni ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Unachukua asilimia 50, unatenga, unapiga bajeti, talipa nyumba kiasi fulani. Lakini pia jua kwamba una bills ambazo unazo, ni lazima ulipe bills, maana ni za kwako hizo bills. Ni lazima ulipe bills za nyumba. Lakini pia una mtoto ambaye anahitajika kwenda zahanati, kwenda kutibiwa. Lazima mtoto huyo mlipie, maana ni wa kwako. Kwa hiyo unatenga hiyo asilimia 50 kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nimekupa hayo ili kwamba uweze kufahamu. Kila pesa unayoipata, kila senti unayoipata ni ya lazima. Mpaka ufikie kuwa tajiri, ufikie kuwa milionea, ufikie kuwa bilionea, ufikie kuwa trilionea, unaanza kwanza mwanzo. Ili uwe Bill Gates, ili uwe Elon Musk, ili uwe Donald Trump. Kwa hiyo ni lazima kwanza uanzie chini ili uweze kwenda juu. Wao pia walianza chini na wakaenda juu, hawakudharau pesa. Sasa wewe unapopata senti unadharau, unatupa. Usifanye hivyo. Kila senti unayoipata ni ya lazima, nenda uhifadhi. Unapokwenda sokoni kununua kitu mojawapo, kuna kubaki chenchi mojawapo, kuna kubaki chenchi yoyote, chukua ile chenchi, weka Kwenye mkoba, kwenye hichi kikopo yamkini kuna tundu hapa. Kila wakati unakuja unaweka ndani ya tundu hili, utakuja kujikuta inajaa. Utakuja kuona kwamba inajaa. Sasa unapokuwa unadharau senti, unatupa, yamkini utakuwa ni maskini. Na ndio maana Biblia inasema kwamba maskini hawana budi kutokea, maskini tunao. Lakini tambua kwamba Yesu si maskini, ila alijifanya kuwa maskini, lakini yeye si maskini. Sasa Yesu amekupa mfano huo wa kanuni ya fedha ya kupasa kwanza kumkumbuka Mungu. Usikose kumkumbuka Mungu. Panga mahitaji yako, lakini Mungu kwanza mbele, ili Mungu akupe baraka katika fedha zako. Kila senti unayoipata ni ya lazima, ili uweze kukuza uchumi wako. Usidharau, maana unapodharau uchumi wako utadorora, uchumi wako utakuwa chini. Ya kupasa kila senti kuipigia hesabu, unaileta unahifadhi ndani ya tundu hili. Haleluya! Kwa ndugu msikilizaji, ninakuja kukuambia haya ili nikupe maarifa. Kila senti unayoipata usidharau. Chukua, iwe ni senti 5, iwe ni senti 10, iwe ni senti 100, chukua uweke ndani ya tundu hili. Tafuta kakitu ambako utakuwa tayari kuweka fedha zako mle, ili kwamba unapokuja kupiga hesabu itakuwa ni nyingi. Itakuwa tena senti moja, zitakwenda kuwa nyingi. Maana ukienda siku moja unafungua, alafu unakwenda benki sasa wakuhesabie, utakuja unafurahi. Ndugu msikilizaji, nimekupa maarifa haya ili tuweze kuchangia sote. Tambua kwamba neno letu linasema ya kwamba kila senti unayoipata usidharau, maana itakuza uchumi wako, na uchumi ulionao mpaka uwe tajiri, uwe mtu mkubwa katika uchumi, katika fedha, ya kupasa kwanza kuanza chini. Usidharau senti. Unapokwenda sokoni watakudai na senti ambayo iliyobaki. Ndugu msikilizaji, yamkini nimekuambia haya ili tuweze kuvushana. Sinapata haya na kula peke yangu, na kuambia na wewe ili uendelee kupiga hatua. Endelea kuweka fedha zako, senti zako humo kwenye kinyangara mojawapo, ili kwamba unapokuja kupiga hesabu siku za mwisho utakuja kujikuta kwamba zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo wewe ambaye unayetembea unakuwa tayari kuogota pesa mojawapo, yamkini labda ni senti, pesa za chuma, hata dala moja, dala 5, weka humo, maana ni za kwako. Utakuja kuzipigia hesabu siku moja unapokwenda benki, utakuja kujikuta kwamba zimekuwa ni nyingi. Ndugu msikilizaji, kwa ndugu msikilizaji, ninakuja kukuvusha katika hali ya kiuchumi. Yamkini umelia sana kwa ajili ya uchumi, yamkini umehangaika sana kwa ajili ya uchumi. Chukua njia hii. Kila senti unayoipata ni lazima, usidharau senti unayoipata, maana Mungu amekupa maarifa ya kuhifadhi senti hizo, kama alivyokwenda kuwapa talanta wale wana wa tatu. Mmoja akapewa talanta 2, mwingine 5, mwingine 1. Yule aliyepewa 1 alikwenda kuifichika. Sasa wewe ambaye unayepewa maarifa, maarifa yako unayatupilia. Hiyo pesa ambayo unayoipata unaitupa, kuliko kuja kuihifadhi ili siku moja uipate na faida. Faida yake ipo, maana itakuwa inazana. Unapoweka leo, unakuja unachukua senti mojawapo, unachukua senti mojawapo unaweka ndani ya tundu. Kesho pia unakuja unachukua nyingine senti mojawapo unaweka ndani ya tundu.
Zinakuwa zinaenda zinazaana zahana, ndugu msikilizaji. Lakini pia kesho kutwa unakwenda ndani ya mkoba mwako, unakuja unachukua vijisenti vingine unaweka, ukija kuangalia vitakuwa ni vingi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nakupa maarifa haya ili yaweze kukusaidia. Usidharau fedha. Fedha ni ya maana sana, itakusaidia. Unataka kwenda shule, unataka kumiliki majumba, unataka kumiliki magari, unataka kumiliki makampuni, ya kupasa kuwa na akiba, ya kupasa kuchunga pesa yako ili ikusaidie mbeleni. Siku moja utaona mmoja anainuliwa, utajiuliza mbona huyu amekuwa namna hivi? Alikuwa akichunga fedha zake, na ndiyo maana amekuwa katika hali aliyomo ndani siku ya leo. Lakini wewe ambaye uliyekuwa ukipata kila senti unatupa, unadharau kwamba haka ni kadogo, siku moja utalia na kusaga meno. Na ndiyo maana mwenzio anaendelea, maana anakuwa tayari kuchunga kila senti anayoipata ni ya lazima. Kama nilivyokuambia, pesa ni mabadilishano. Tunabadilishana. Ninakupa mawazo yangu, nataka upige hatua na kubadilisha hapo ulipo. Sitakupa pesa, lakini haya mawazo nayo yakupa ni fedha nyingi sana, ndugu msikilizaji. Nataka upige hatua, ubadilike siku ya leo ili uweze kuendelea. Ya kupasa kuwa unahifadhi fedha zako, ya kupasa uwe unachukua koba kama na huu, unachunga fedha zako. Lakini pia unaweza pia ukachukua hata namna kama na hii. Kuna katundu hapa kadogo, unaweza ukatoboa peke yako, aiza ukakuta kametobolewa. Kwa hiyo unaweka hapa, unaweka hapa tena unafunikia. Haleluya! Kwa hiyo ndugu msikilizaji, na kuambia haya yote ili kwamba niweze kukuvusha. Sitaki uhangaike, sitaki ulielie. Nimekupa siri hii, pia siri hii mpe na mwingine iweze kumsaidia. Tambua ya kwamba hakuna ambaye alizaliwa na kupata fedha. Kila yoyote yule alianzia katika hali ya mwanzo. Kwa hiyo na wewe pia unapotaka kuwa juu, anza kwanza chini. Tambua aliye chini atainuliwa kuwa juu, aliyejiinua atashushwa. Na dhahabu mpaka iwe dhahabu, mpaka kwanza ipitie kwenye moto, ndipo inapokuwa dhahabu. Lakini vile vile unapochukua kitu cha mvunguni, mpaka kwanza uiname, ndipo unakwenda kuchukua. Huwezi ukawa tajiri moja kwa moja unaijinua peke yako, hapana. Unaanza kwanza chini. Ndiyo maana nakuambia habari za senti hizi. Hapana kudharau senti. Kila senti ina maana, kila senti ni ya lazima. Kuwa tayari kuhifadhi ili zikusaidie. Siku moja utasema hakika kweli Mungu ni mkubwa. Katika chunga chunga yangu, katika hifadhi hifadhi yangu, nimekuwa wa juu. Na utakwenda kumiliki, kwenda pia sokoni kununua vitu ambavyo unavihitaji, maana ulikuwa tayari kuweka akiba yako. Ndugu msikilizaji, ya kupasa kusonga mbele. Usiwe wa chini siku zote. Chukua maarifa haya. Maandiko yanasema ya kwamba katika Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Na ndipo nimekupa maarifa haya siku ya leo ili uweze kupiga hatua kwa ajili ya kila senti unayoipata ni ya lazima. Usidharau senti, usidharau fedha. Yamkini wewe ambaye uliye bara la Afrika, uliye bara la Asia, bara la Ulaya, lakini pia bara la Marekani, unadharau fedha, unadharau senti ambazo unazozipata. Usidharau, ni ya maana. Ndugu msikilizaji, basi hata niseme asante wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kila kukicha.
Mungu akubariki sana